Kwa sababu after all utapigania maandamano, hakuna kitu utapata. Hakuna. Niliona Raila anasema ya kwamba kuna wale wanataka kuharibu hii government, lakini hii government mimi hainisaidii Raila Amolo Odinga, hainisaidii. Tumeenda maandamano ya huyu mzee, sijaifaidika, hajawahi hata tuita atuulize ni nini tunataka tuseme na yeye. Hata kama ako busy, ako na watoto, ako na Raila Junior, ako na Winnie Odinga. Kwa nini hao wasiwahi tuita watulize? Mmepigania baba for very long time. Ni nini mnataka? Wajawahi. Kwa nini? Self interest, self independence. Na hii ndio kitu tunakataa. Tunaambia watu wa Kisumu, it's high time you wake up. It's high time you focus. It's high time you know what you want in life. It's high time you be mature. Lazima mwache mambo ya kurusha mawe, mwache mambo ya kutumika kama uguni, mwache mambo ya vurugo ya kumbafu yenye itakusaidia. Angalia kitu yenye itakusaidia maisha yako, angalia kitu yenye wewe kama mwananchi, wewe kama personal, wewe kama nini independent body. Hii kitu nikifanya itanisaidia. Lakini mambo ya kurusha rusha mawe yenye mumerusha kwa miaka mingi na kuna matunda mshaipata, utaenda hapo unakufa maskini, utaenda hapo kwenu ni umaskini tupu. Kila kitu kwenu ni umaskini. Na hii ndio kitu mimi nakataa. Na hii ndio kitu tukisema mnasema we are fighting Raila Amolo Odinga. No one is fighting Raila Amolo Odinga either. We are correcting that man. Na ninataka kuambia watu wa Homa Bay. Watu wa Homa Bay, kesho mnasherekea Madaraka Day. Mimi kwangu I have nothing to celebrate kwa sababu inisaidii, hainisaidii, haileti kitu. Kwani madaraka ya kesho itanisaidia na nini? Itaniletea unga kwa meza? Hakuna. Hakuna kitu itanisaidia na hakuna, hawana kitu yenye wanaweza ambia wananchi wa huko. Hawana. Ni kumobilize na wanataka watu wajae huko. Kwanza huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Ana ni mama mwenye kona kiherehere mbaya sana. Kazi hakuna. Kuchapa kazi kwake is zero. Propaganda na PR mingi ndio kazi ya Gladys Wanga. Lakini mwambie kufanya kazi hakuna. Angalia fire extinguisher. Alisema inafanya kazi, hakuna. Haifanyi. Haifanyi. Fire extinguisher haifanyi kazi. Maokwa haifanyi kazi. Watu wa Homa Bay wenyewe ndio wanasema. Mabarabara ni mbovu. Maji hakuna. Mashule hakuna, ijengwi. Then tukisema hapa wanasema oh, tunapiga Gladys Wanga. No, Gladys Wanga, you must work. It is high time you stop following Raila Amolo Odinga and William Ruto is like you are like your husbands. They are not your husbands. Ulichaguliwa na wananchi ufanye kazi. Wananchi wa Homa Bay walikutrust wafanyie kazi. Si kufuata Ruto, si kufuata Raila as if these people are your husband. Work, deliver as you promised. Watu wa Homa Bay wanalia. Watu wa Homa Bay wanateseka. Wanalimia watu ndio wakule. Wanafulia watu ndio wakule. Inali wanapiga kura every 5 years. This thing we will not allow. Tutasimamisha hii kitu once and for all. Kama muwezi fanyia watu wenu kazi, either uchoose kufanya kazi ama utoke kwa ofisi. Kuna kubemberezana this time round. Na this time round kuja kuomba kura, kama tumejua useme 5,000 people I have employed genuinely, na tuna confirm Gladys Wanga hii ward amechukua watu wangapi akapeleka KDF, ina hapa amechukua watu wangapi akapeleka kampuni. Tunataka kujua hapa kuna magraduate wangapi, wangapi wako kazi kwa jina ya Gladys Wanga. We don't want PR na rumors mingi. Lazima tuweke hao watu on check so that they can work. Or else hao watu wataenda hapo wana loop pesa yenu, wanachezea pesa yenu vibaya, lakini hawafanyi kazi. It is high time watu wa Homa Bay msimame, mpiganie haki yenu. Munakuwa mkipiga kura kwa sababu mnataka maendeleo, sio mambo ya kuletewa Madaraka Day, sio mambo ya kukuja huku wanakula samaki. Na nataka kuambia Ruto na Raila, mulikula last supper. Kuna kukula ingine yenye mndakula, hakuna. Hiyo kukula ni last supper. Kama vile mwana wa Mungu alikula akaenda Jericho, akaenda mbinguni direct. Hivyo ndio venye mtafuata, hivyo ndio venye mtaenda. This time round no praising, no praising and no praise and worshiping here. No, tumekataa. Tumekataa mambo ya maandamano, tumekataa mambo ya kutumiwa kama goon, tumekataa mambo ya kutumiwa 2,000, tumekataa mambo ya kuambia wewe enda vuruge pale, wapeleke watoto yao. Wapeleke watoto yao. It's high time Tuambie hii government haitusaidii. Hatuna faida yoyote tunapata kwa hii government. Nataka kuambia wajamii Wajaluo, it's high time muamuke. Hii time bado eti mnasema 10 bila break na inawea tupu. Hakuna mahali itakupeleka. 10 bila break na uko njaa, unalala njaa, unaishi kwa nyumba ya mabati, unaishi kwa stall. Hakuna kitu umefanyia baba yako kule nyumbani. Bado analimia watu ndio kule. Mujajenga kwenu. Kwenu hata kuna stima. 10 bila break. Unapanua mdomo, hauna hata aibu. You are not even ashamed. You are opening that your mouth, yelling that 10 bila break. Tell that person who is making you to say that 10 bila break, tell him to empower you. Tell him to give you a job. Akuonyeshe jinsi ya kuvuna samaki kwa maji. Let them show you how to fish instead of giving you that fish directly. We will face you with the truth, either you like it, either you don't like it. Tumechoka, enough is enough. Tutakuwa slave yao watu hadi lini? Wanaishi Runda, Kileleshwa, Roysambu, Karen. Sisi wanaishi Westland, Westgate. Sisi tuko wapi? Tuko Soweto, Kayole, Mihango. Hapo ndio ukitaka mtu wa kupiga kelele, mtu wa kutumiwa kama goon, enda Kayole, enda Soweto, enda Mihango, enda Utawala, utapata watu wa kutumika kama goon. Enda Kibera, enda Mathare. Watu wa kutumiwa kama goon wako huko. Lakini sasa hiyo wameweka watoto yao kwa TikTok, wanawatch venye mnapigana na mapolisi na mawe, venye mnarushiwa maji ya chumvi, maji kali. This time round, hey, mutajua mjui. Watoto wenu ndio wataenda maandamano. Sisi tumegoma, hatutaenda, hatutakubali mambo ya ujinga. Hii mambo ya kutumiwa hatutakubali. Every 5 years tunaenda maandamano, mtu anaingia kwa serikali kwa nyuma ya mlango, na sisi hakuna kitu tuna benefit nayo. My friend, serikali kama ija, mimi John Mbadi wamepelekwa hapo. John Mbadi ni ako na roho mbaya, roho chafu, mchoyo. Hajai tuita, esisema ati wewe unataka ni umesomea nini? Yeah, kwa hii docket hajawezi kwa sababu ana kikuita nani ataenda maandamano kesho? Tumekataa intimidation, tumekataa harassment, tumekataa kutumiwa. Mtumie watoto wenu. Kama muwezi tujengea kampuni kule Siaya, kama muwezi tupatia kazi, kama muwezi tu show how to feed the fish, hakuna. Hakuna. Kila mtu acheze kwa mlango ya nyanya yake. Kila mtu angalie kitu yenye inaweza msaidia. Tumechoka na hii serikali ya William Ruto. Tumechoka. Sometimes pia naona Ruto si mbaya. Sometimes watu wetu ndio mbaya. Wanapelekwa huko lakini wanaangalia tu tumbo yao. Wanapelekwa huko wanaangalia tu familia yao na kujenga na kuiba pesa na kuenda kuinvest nchi za nje. Wakina John Mbadi, wakina Lupita Nyong'o ako nje. Ako nje. Mtoto wa Nyong'o ako nje. Wewe mtoto wako ako wapi? Hapa Kenya. Hajawahi hata pita abroad ati anaenda Uganda hapa karibu mahali pa 200 hawezi. Juu ni maskini ya kupendukia. Hawezi hata enda hapa Tanzania, majirani hapa hawezi. Na watoto wao wako Dubai. Wako wapi? Wellington DC. Wako wapi? Wako France, England. Nyinyi mko hapa Soweto. Na hapa Soweto pia unateseka. It's high time tuambie watu ukweli. John Mbadi, Opiyo Wandayi, mpatie watu wenu kazi. Raila Amolo Odinga kwa hii serikali, hatutarusha mawe tena. Hatutarusha mawe tena. Ukitaka turushe mawe tuambie. Ukitaka kurusha mawe kila mtu akaunti yake iliye 1 million 1 million. Yes. Hakuna bargaining power. Hakuna mambo ya kuongea tena. Utuambie tunaenda maandamano, benefit tunapata aje? Unanitumia 1 million ndo naenda maandamano. Hapo hiyo biashara itakuwa biashara mzuri sana. Lakini alright, sitawahi bembeleza mtu ya mambo yeye anaenda ku benefit, mimi si benefit. Mambo ya mwisho, ningependa kuambia serikali ya William Samoei Ruto eti ya kwamba mkiona mtu anawa interject, mkiona mtu anawakosoa, huyo mtu ni mbaya, huyo mtu anafaa kushikwa, kuwekwa mambo ya corruption, aingie ndani. My friend, sahi kama sisi, sahi maGen Zs wameamuka. Sahi wa maGen Zs wako very sharp na wanajua ni nini wanataka maisha yao. Ruto akiona unampinga, Ruto akiona uko na watu, anakushika na kuweka ndani ili akuingizie uoga. Nataka kuambia gavana wa Trans Nzoia, we ni ndume, we ni mwanaume, ulizaliwa asubuhi na mapema wakati wengine bado wanalala. Ulizaliwa wakati wengine bado wanalala. Na we si mwoga, we si, umekuwa regional commander. Unasikia? Umeserve kwa hizo offices. You know the right thing to do. Unajua laws.
Na therefore Natembeya hawezi tu break law kama mwendazimu. Natembeya hawezi tu break law kama mlevi. Natembeya is following constitutions and law of this country. Therefore, mwache kuwekelea Natembeya mambo za ujinga. Nataka kuambia Farah Maalim, nataka kuambia Cherargei, nyinyi wawili tutawafinya matako kabisa. Tutafinya matako. Sikudanganyi. Hii mambo mkiona mtu anafanya kazi, then huyu mtu mnaanza kuleta mdomo yetu refu kama ya nguruwe, mdomo imeanga kama tako ya nguruwe, eti mnasema John Natembeya ni corrupt. Mtatuambia ame corrupt nini? Corruption ambia mama zenyu. Hatutataka ujinga hapa. Nyinyi hakuna hata kitu mmedeliver kama masenators. Mambo yenu tu ni kuzunguka kwa matako kwa senate huko, kuzunguka na kiti, kupass bills za ujinga. Leo mkipewa pesa, leo Natembeya anafaa kuimpeachiwa. Mkipewa pesa, James Orengo anafaa kukuwa intimidated. James Orengo anapinga broad based government. Juu mmepewa pesa. Nataka kuambia Farah Maalim, nataka kuambia Cherargei, hamuna value kwa hii nchi yetu ya Kenya. Nyinyi tu mmefanyiwa favor ya kuishi nchi yetu ya Kenya. Mmefanyiwa favor kukuwa maviongozi wetu, lakini you don't serve to be our leaders. You don't serve. You don't serve to be our leaders. Therefore, it is your first time and the last time to be in those office. Munaenda kuenda nyumbani. The moment you are frustrating watu wenye wanafanya kazi, the moment you are intimidating watu wenye wanadeliver, watu wenye wataki kuona shida, watu wenye wataki kuona njaa, watu wenye wanatengeneza shule na barabara, wanaempower watu, wanapatia mavijana tenda, mavijana wasifanye mambo ya crime, mambo ya ukumbafu ya kuenda kutumika kama goon, mambo ya kuvuruga. Au ndio watu mnataka muintimidate? We will say no. Enough is enough. Nataka kuambia watu wa Western at large, muko na ndume na ndume ni John Natembeya. Mudavadi alipewa kuku akawasahau. Wetangula nao mtu anajiita Baba wa Roma. Baba wa Roma mgani? Wetangula aliuza nini embassy ya Kenya. Mudavadi akakula makaburi. Hao watu wawili sio watu tunafaa kuongelea kwa nchi yetu ya Kenya. There are people who should be arrested long time ago. Wangekuwa washashikwa kitambo sana, weke kule kolokoni. Wanasumbua watu. Wameiba hii nchi, wanajificha kwa William Samoei Ruto. Wanaiba nchi, hakuna kitu wanaweza saidia nao Waluhya, hakuna kitu wanaweza saidia nao jamii ya Waluhya. Na wakiona mtu amejitokeza anasaidia Waluhya, huyu mtu anafaa kushikwa, huyu mtu anatupinga. Nataka kuambia John Natembeya, wewe ni ndume. Usitetemeshwe, usiteteke. Hao watu tuteka ndani wote. Na mtu yote mwenye ataleta matako yake akuwe mtuse. Ati anaenda kupatisha, anaenda kupass bill. John Natembeya should be impeached. You will tell us that if John Natembeya is your mother or your grandmother or your grandfather. We know, all we know, John Natembeya is a leader, a national leader, a Kenyan leader. Someone who we have plan with. Tuko na plans na John Natembeya. Hatuna plans ya kuharibu John Natembeya. Tukiharibu John Natembeya tumeharibu future yetu. John Natembeya atakaa kwa hiyo ofisi. Sasa anadumia watu wakiwa kwa hema nje. Akiwa anafanya kazi nje. Inali kwa sababu ya ukumbafu wengine waliona John Natembeya should be frustrated. John Natembeya should be intimidated. That's why John Natembeya sasa anafanya kazi nje. Kwa sababu ya ukumbafu wawili watatu wameenda kwa kona fulani, wanaona huyu jamaa kona numbers. Huyu jamaa sasa amekuwa so powerful. Ako so powerful kwa sababu anasikiza ground. Ako so powerful kwa sababu hataki umaskini ya long time ya Waluhya. Wale wameteseka. Ona Waluhya. Ni watu sasa hii trailer ikikuja hapa lori 10 ndio watu watakuwa na overload. Ndio hao watakuwa na overload. Lakini wamesoma. Ukiangalia watchman ni hao. Hao watu wanateseka. Ukiona maid ni Waluhya. Hii ndio kitu John Natembeya anataka kutoa, na huu ndio mtu mna intimidate. We are saying enough is enough. Mtu yeyote mwenye atapeleka matako yake kwa John Natembeya, tutakuchukua, tukunyoroshe, tukufinye matako ndio ujue this country belong to us. Sovereignty belong to us. Power belong to us. We are the says and we are the constitutions. And we are the power people. And we are the people who are powering you to make you powerful. So those powers, you should not intimidate us. Don't use power to intimidate other leaders. Be in the name of nini, government. Eti muko kwa government. Sasa munaona tu Natembeya anashikwa.
Aekwe pingo, aekwe ndani. Kama kuna watu wanafaa kuwekwa pingo ni Wetangula na Mudavadi. Mudavadi aulizwe makaburi ya alikula maekari ziko wapi? Huyu Weta aulizwe embassy ya Kenya alikula kwa nini? Wezi wako hizo muoni, wezi yako wakina Murkomen wamejificha tu kwa hii serikali. Anne Waiguru 200 million ya NYS pesa na magunia alificha. Baada amewachwa kwa sababu ni magirlfriend, maboyfriends za serikali wezi shikwa. Tunawaambia enough is enough. Mukiintimidate our leaders, we will tell you how much you are corrupt. Anne Waiguru is a yani most intolerant woman, mwizi mkubwa, mwizi mkubwa, lakini anawachwa kwa sababu ni girlfriend wa hii serikali. Tunawaambia mkiguza Natembeya, mtakuwa mmeguza mkia ya simba na ni itawang'ata properly. Muachane na huyo mzee awafanyie wana Trans Nzoia kazi. Muachane na huyo mzee a transform Western at large. Walio wamechoka na wamesema enough is enough. Mkimguza this time round, mtajua kuguza nyumba ya nyuki ni kuambia nyuki kuume. Asanteni sana.